Kutokana na vitendo vya vurugu ambayo ilitokea siku ya tarehe 20 mwezi wa pili, tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 2 usiku. Hawa walianzisha vurugu kutokana na mwanafunzi mwenzao ambaye alikutwa ana simu ya mkononi kinyume na taratibu za shule, na walinzi walivyoichukua ile simu ili waiwakilishe kwa viongozi wa shule, mwanafunzi yule pamoja na wenzake waliweza kufanya fujo na kuwapiga mawe walinzi. Lakini hata hivyo zitumika nguvu za kadri za walinzi wa shule hiyo kuwadhibiti, na hatimaye wakanyang'anywa ile simu na kufikishwa kwenye uongozi wa chuo wa shule ambapo mwanafunzi huyu alipewa suspension, yani alisimamishwa shule na kukabidhiwa kwa wazazi wake. Lakini wanafunzi wenzake walipokuja kubaini kwamba mwenzao amesimamishwa shule, basi ndio hapo wakaanzisha vurugu na kuanza kudai kwamba mwenzao arudishwe shule, kwamba ameonewa, kwa nini mwenzao amenyang'anywa simu. Na hapo vurugu ilivyotokea na uharibifu wa mali ulivyokuwa unaendelea, ndipo ilibidi jeshi la polisi liingilie kati, na hata jeshi la polisi lilipofika hapo, na wenyewe walirushiwa mawe na ambayo yalihusisha na walimu kupigwa mawe, na polisi walitumia nguvu za kadri kuweza kurudisha hali ya usalama mahali hapo, na wanafunzi 30 tayari tunawashikilia kwa ajili ya kuwahoji. Aidha, imeonekana kwamba ni kawaida ya mwanafunzi huyo kukiuka taratibu za shule, ambapo aliwahi kukamata tena na kusimamishwa kwa muda wa siku 21. Na wakati huu tena hii ni mara ya pili anakamatwa. Mwalimu wa zamu aitwaye Lucas Ngalabuto, baada ya kupata taarifa za viashiria vya vurugu, alifika na kuwasihi wanafunzi wasianzishe vurugu, lakini hawakumsikiliza, naye akaishia kupigwa mawe. Alipata majeraha kidogo na ameshatibiwa, sasa hivi anaendelea na kazi. Na kwa upande wa hasara ya mali, madirisha ya vioo ya aluminium ambayo yaliharibiwa ni madirisha 7 ambayo thamani yake ni 2,920,000 yameharibiwa. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Geita wenye taarifa za utapeli au matapeli ambao wanatumia mitandao kutapeli wananchi waweze kutoa taarifa hizo haraka kabla watu hao hawajaweza kufanya madhara, ili jeshi la polisi liweze kuwachukulia hatua za kisheria na kuwafikisha mahakamani watu hao. Asanteni.